Story cheche, habari za burudani. Moja kati ya kitu ambacho kinawashangaza mashabiki wa Young Africans mpaka hii leo ni kuhusiana na msanii wa WCB Wasafi na mmiliki wa record label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz mara baada ya kutokuja kwenye tamasha la Yanga Day, yani siku ya mwananchi. Hii imetokana na Diamond Platnumz kuwa na trending kubwa sana mara baada ya tunakumbuka kwamba Young Africans wao walitoa jezi na wakamshirikisha Diamond Platnumz pia naye akaivaa hiyo jezi. Hiyo pia ilisaidia katika mauzo ya Young Africans kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa duniani kwa sasa ambaye anafanya vizuri akitamba na ngoma yake ya Komasava. So Young Africans kitu ambacho walikifanya kwa Diamond Platnumz ni kumvalisha ile jezi, mwisho wa siku akacheza challenge ya Komasava, yani wimbo wa Komasava ambao amefanya sasa hivi remix na anafanya vizuri, ambao amemshirikisha jasonderulo, khalilharrson, chley all the way from amapiano, watu wa amapiano sana, ndivyo. Sasa maswali yalikuwa ni mengi kabla ya Yanga Day kwamba Diamond Platnumz vipi ataperform siku ya Yanga Day, lakini mwisho wa siku hatujaona kwa sababu hata wimbo wa Yanga Diamond Platnumz hajatoa, ulikuwa kimya. Lakini story ambazo ziko kwa sasa ni kwamba yawezekana labda aliona kuna washikaji zake ambao wamewalea, namzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize, so yeye aliona hakuna haja yoyote ya kwenda. Lakini pia kupitia kipindi cha jana na leo cha Wasafi FM, Baba Levo alifunguka sababu. Kama unavyojua Baba Levo ni chawa mbea mbea, alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz hakuja kuperform siku ya Yanga Day kwa sababu alishindwana na Yanga kwenye upande wa fedha, kwani Diamond Platnumz yeye alitaka shilingi milioni 300, alitaka shilingi milioni 300 lakini wakashindwana na Young Africans. Kwa hivyo Diamond Platnumz akaamua kuacha hilo dili akaenda kufanya mambo mengine, japo inavyosemekana walimpunguzia kidogo, lakini akakataa. Na Baba Levo pia alifunguka akasema kwamba Diamond Platnumz kama hilo dili lingetiki basi angeingia na helikopta tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku helikopta mbili zikiwa zimebeba madansa, moja ikiwa yeye pamoja na mabodyguard yake. So moja kati ya kitu ambacho wanayanga mpaka leo hii wanajiuliza ni kuhusiana na why Diamond Platnumz hajaja perform. Kama ulimsikia Harmonize wakati anazungumza kwenye performance alivyokuwa na Rayvanny, alisema kwamba yeye ndo mwanachama pekee katika wasanii wote, wengine hao wote ni mashabiki, sio? So alizungumza kuhusiana na hiyo kitu. Hiyo kauli hujaielewa, lakini mimi nimeielewa. Alisema ni yeye pekee ndo mwanachama, wengine wote ni mashabiki. So that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz. Alikataa deal la Young Africans na Mondi alikuwa anataka shilingi milioni 300 ndio maana kuperform kwenye hiyo show ya Yanga Day kwa mujibu wa B Level, Baba Levo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Thank you, thank you. Story cheche, habari za burudani.